Tukiwa tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, leo tumekuja kwa Marieta, mtaalam, wengine wanamuita Suka. Hilo ndo jina ambalo nimelisikia kwa baadhi ya watu hapa. Ni mwanamke mrembo, lakini kazi yake kubwa ambayo anaifanya ni bodaboda, yani mwendesha pikipiki. Ndo kitu ambacho kimetufanya sisi kuja hapa leo kuzungumza naye, kwa sababu sio kitu ambacho mara nyingi sana unaona kwa baadhi ya wanawake, hususan hapa mjini, yani mwanamke awe bodaboda kidogo imetushangaza. Marieta, mambo?
Kwani aje?
Uko fresh?
Ko poa.
Nyama kabisa.
Nyama sana.
Eh bana, nimefurahi kwanza kufika hapa mtaani kwako.
Asante na karibuni.
Kigamboni Kibada ndo unapopatikana eh?
Napatikana hapa hapa Kigamboni Kibada. Yeah.
Eh bana, kwanza hongera kwa unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Hivi ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo katika kazi yako siku kama ya leo, kuna mvua mvua hivi na nini? Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo?
Changamoto kubwa ya kwenye mvua hakuna, labda changamoto zitokee kwa abiria.
Kwani kwamba idadi inakuwa ndogo ya abiria siku kama ya leo?
Idadi iko pale pale, wakati mwingine yaweza kuwa idadi inaweza ikawa kubwa.
Na kipindi hichi cha mvua hii.
Kipindi cha mvua ya.
Hivi una miaka mingapi katika hii kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
Miaka 4.
Miaka 4. Hii 2026. Kwa hiyo tuseme kama kwenye 2020 na ngapi?
2022.
2022. Kitu gani ambacho kilikufanya ukaingia kwenye kazi ya bodaboda?
Nilikuja Dar es Salaam kwa kusudi la kazi nyingine. Baada ya kushindikana kupata ile kazi nyingine iliyonileta na niliyokuwa nimekusudia, nikaamua kujiingiza kwenye kazi ya bodaboda.
Ulitokea mkoa gani? Moshi, Arusha?
Mimi nilitokea Manyara, Babati.
Manyara. Babati.
Yeah.
Unaweza ukashare na sisi ilikuwa ni kazi gani ambayo ilifeli mpaka ukasema ngoja niingie kwenye bodaboda?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo haukufanikiwa kuifanya kabisa.
Sikufanikiwa kuifanya na sikufanikiwa kuifanya kabisa. Yaani niseme hivyo kwa njia rahisi.
Kipindi unaishi Manyara ulikuwa unajua kuendesha pikipiki?
Hapana. Nilikuja kujulia huku.
Na huku ulifikia kwa ndugu ama ulifikia yani ndio ile unaanza zero kabisa hata pa kuishi?
Nilifikia kwa rafiki yangu. Baadaye huyo rafiki yangu alikuja akanigeuka, nikasema hapana, mimi naweza. Kipindi niko kwa rafiki yangu, kuna rafiki yangu mmoja bodaboda. Siku moja nikamuomba, nikamwambia bwana rafiki yangu nifundishe basi kuendesha bodaboda, kwa sababu nikamwambia changamoto zangu. Kuna kazi ilinileta huku bwana, naona imekuwa ni changamoto pia kufanikiwa kuipata hiyo kazi. Akaniambia basi sawa, tukaelewana kiasi cha kufundisha, yani kiasi cha mapato baada ya kujua. Nilipokuja kujua tukamalizana, yani kampatia hela yake ambayo tulikuwa tumekubaliana. Basi kwa kuwa nilikuwa nimetoka kule, nilikuwa na akiba yangu, nikatafuta pikipiki ambayo angalau imeshatumika, kwa sababu sikuwa na uwezo mkubwa wa kununua pikipiki mpya dukani. Nikamtafuta, kuna huyo huyo bodaboda akaniambia bwana, kuna jamaa anauza pikipiki yake, naona wameshindwana na bosi wake. Basi nakumbuka tulikuja kuikagulia pale.
Mbele mbele hapo.
Yes, pale pale hapo posheli. Tukaona pikipiki iko sawa, huyo huyo dereva bodaboda ndo alinisaidia, akaniambia bwana, pikipiki mashine yake nzuri, usiangalie kitu kingine, angalia mashine haijatumika sana. Basi nikainunua. Baada ya kununua nikaingia barabarani kidogo kidogo.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba umekuja Dar kutafuta kazi, rafiki yako kukugeuka ndio inaweza ikawa sababu ya wewe kuingia kwenye bodaboda.
Ndio.
Hapa fresh. Sababu ya wewe kuingia kwenye bodaboda.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Bila shaka ilikuumiza, kuna rafiki amekugeuka na nini?
Haijaniumiza kwa sababu unajua ni changamoto za maisha. Sio kila mtu unaweza ukamwamini. Kuna mtu mwingine unaweza ukamwamini mwanzoni, baadaye akaja akageuka. So naweza nikasema kuwa haijaniumiza kwa sababu imenifanya nijue vitu vingi. Kwa mfano, isingekuwa yule nisingekuwa hapa, nisingekuwa na mafanikio ambayo nilikuwa nayo leo. Kwa hiyo kwa namna nyingine nashukuru Mungu.
Marieta, una miaka mingapi?
20 na
20 na tulifanikiwa kupita labda kwenye elimu na nini?
elimu sio sana kidogo.
Sasa tulifanikiwa kufika chuo.
Sijafanikiwa kufika chuo, nilifanikiwa kufika sekondari kidogo, sio sana. Baada ya hapo ikatokea mtafaruku fulani hivi wa wazazi na elimu yetu ikaishia hapo, ndio tukaanza kujitafuta sisi kama watoto.
Ni dada wa watoto wangapi? Yaani dada, yani kuna wadogo zako wangapi nyumbani?
Mimi na wadogo zangu wengi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mara nyingi sana mimi ni mtu ambaye nakufuatilia kwenye Instagram account yako, kuna caption zako waga unaandika kuhusiana na maisha, ni kana kwamba ni mtu ambaye una uelewa mkubwa wa maisha na kuna idadi kubwa sana ya watu nyuma wanakutegemea. Ni sahihi mtu kusema hivyo?
Ni sahihi. Wapo wadogo zangu wanaonitegemea, yuko mtoto wa dada yangu anayenitegemea mimi, asome, akule, alale. Wadogo zangu wasome kwa sababu wako sekondari. Sitamani kuona mdogo wangu amekwama kielimu kama mimi nilivyoishia njiani.
Na wote unaowezesha kwa sababu ya kazi ya bodaboda.
Nawawezesha kwa sababu ya kazi ya bodaboda.
Katika maelezo yako hapo sijasikia kwamba umepewa pikipiki ya mkataba. Moja kwa moja umeingia kwenye bodaboda, umeingia na chuma yako mwenyewe.
Niliingia na pikipiki yangu kwenye nilivyoanza kufanya kazi ya bodaboda. Baadaye kwa kuwa nilikuwa sijui kufanya service mara kwa mara kwa sababu nilikuwa mgeni, kwa njia rahisi niseme nilikuwa mgeni kwenye kazi, ile pikipiki ikawa kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuharibika. Baadaye nikapata idea moja nikasema, kwani nikichukua mkataba kwa bosi siwezi kutoboa kweli? Basi nikamtafuta bosi wangu, alikuwa abiria yangu, nikamwambia bwana bosi, nataka uninunulie pikipiki. Akaniambia Marieta, utaweza kweli? Nikamwambia naweza. Basi kweli bosi wangu hajakuwa na vitu vingi. Siku hiyo ilipita kama wiki mbili, akanipigia simu, Marieta uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Basi njoo tukutane Kariakoo hapa mtaa wa Msimbazi, nikununulie ile pikipiki ulitaka, njoo uchague ni kampuni gani unataka kwa sababu mimi sio mwenyeji wa hivyo vitu. Basi nikaenda kweli akaninunulia, nashukuru Mungu, nikakimbiza kimbiza. Nilivyofikisha miezi 10 nikawa tayari nimeshamaliza, nikashukuru Mungu. Bosi wangu akanipa kadi yangu. Nikaendelea na maisha mpaka leo.
Ni namna ambavyo nimepika, yani nilivyofika hapa nimeanza kuulizia tangia nipo kule. Yani sijapata tabu. Marieta, nenda pale, Marieta, nenda pale. Inaonekana umekuwa ni maarufu sana. Umaarufu wako ambao umeupata sasa hivi umekuongezea kitu gani katika hii kazi yako ambayo unaifanya? Yaani labda kuna wateja ambao unawapata kwa sababu ya wewe ni Marieta.
Wateja ni wengi, wengine wananiambia Marieta nakuona kwenye mitandao ya kijamii, bora leo nimekuona unipakia angalau nikuone unavyoendesha. Umeniongezea vitu vingi kwa kweli, nashukuru Mungu.
Na kuna wengine wanaogopa labda kupakiwa kwa sababu ni mwanamke.
Wengine wanaogopa. Kwa mfano kama wanaume baadhi wanaogopa kwa sababu, we dada, mimi utanifikisha nyumbani kweli? Naambia ndio. Akasema, sitaki kwenda kuanzisha ugomvi huko nyumbani. Na mimi namwambia sina kuacha mbali kidogo, usininyime hela bosi. Na kuacha mbali kidogo, natembea kwa mguu. Je, nikiulizwa bodaboda aliyokuleta? Namwambia bodaboda ameishia barabarani. Hivyo.
Hiyo haikukati moyo labda kukatisha tamaa kuona kuna wateja wengine wanakukataa muda mwingine?
Hapana, hainikatishi tamaa. Napata abiria wengi, sio siri.
Kwa siku hamna hamna, japokuwa ni inawezekana ni siri yako, lakini hamna hamna, biashara imeendaenda vibaya, unaweza kufunga shilingi ngapi kwa sababu ya kazi ya bodaboda
50,000.
kwa siku? Na hiyo ndo biashara haijaendaenda vizuri.
Siku ukikosa kosa kabisa 40,000, 45,000. Si haba. Wanakuambia mguu wa kutoka bwana mtume kauombea.
Bila shaka wanaume wengi sasa hivi tunapenda mwanamke ambaye ana kitu cha kuleta mezani. Yaani hatupendi yule mwanamke ambaye amekaa tu, kitu fulani kimeisha, kitu fulani kimeisha. Hii inanifanya nijiulize kuwa unapata wanaume wengi sana ambao wanataka kuwa nawe kwenye mahusiano, au kwa sababu wewe ni bodaboda basi hata wanaume kukufuata kukutongoza kidogo inakuwa mtihani.
Nafikiri kwenye hicho kipengele Kuna wanaume ambao pia wana hofu, wanasema sasa yule msichana mimi nikimchukua nikimweka ndani atatulia kweli? Ameshazoea kushikashika hela nini, atakuwa mtulivu kweli? Wanakuwa wakati mwingine mpaka wanauliza bodaboda wenzangu, kwa mfano abiria, yule msichana nampenda kweli, lakini je, akiwa mke wangu anaweza akatulia? Sasa tatizo ni kwamba anamuuliza mtu mwingine ambaye sio mimi.
Na sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano kipindi ukiwa bodaboda?
Nimesha?
Yaani ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume kipindi hiki ambacho unafanya kazi ya bodaboda?
Ndio.
Yaani haikuwa inampa shida kama wivu, kwa sababu nikicheki hapa kijiweni mwanamke peke yako yani.
Wivu upo kama binadamu, lakini mnaangalia nyie mnatafuta nini, mnataka mfike wapi.
Ni samahani na kukumbusha kitu ambacho pengine labda ni changamoto ambayo ulishawahi kuipitia. Ulishawahi kupata ajali?
Nilishawahi kupata ajali, ndio.
Ni mara ngapi ulishawahi kupata ajali katika hii miaka 4?
Nilipata ajali moja kubwa. Hiyo moja tu. Ajali ipo hata ya kuanguka peke yako. Lakini sasa inategemea ulipatapataje ajali, ulikuwa kwenye spidi ngapi?
Ile ambayo mpaka nikaona watu wamekuja nyumbani kukuona, ile ilikuwaje ile?
Ile niligongana na bajaji.
Ilikuwa maeneo gani?
Maeneo pale mbele sio mbali sana.
Ilikuwa ni mguu wa kulia au kushoto?
Mguu wa huko.
Lakini sasa hivi umekaa sawa.
Sasa hivi nimekaa sawa, nashukuru Mungu. Ndio maana niko barabarani.
Ilichukua muda gani mpaka kupona kabisa kurecover?
Takriban miezi 4.
Miezi 4. Na ile kweli kabisa unatembea na magongo na nini?
Hey.
Baada ya hapo kurudi barabarani si ulikuwa una uoga ule au ilikuwa tu kawaida ku overcome?
Kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha nani. Kwanza namshukuru Mungu nilipata, niseme kwa kiasi kidogo, kwa sababu wako karibuni kila siku tunazika. So nashukuru Mungu haijakuwa ajali ya kunitoa uhai.
Kwa nini waga unakuja kijiweni jioni? Ni story ambazo nimezisikia kwamba Marieta kuja asubuhi hapa kidogo inakuwa kipengele.
Nafikiri ni maamuzi.
Kwa asubuhi mara nyingi waga unalala. Na ukija yani hata kama ukija jioni unafunga hesabu yako vizuri.
Nimeshawahi kufanya kazi asubuhi. Hata leo nikiamua naweza nikafanya asubuhi mpaka usiku, lakini kwa nilivyozoea naona usiku inalipa zaidi, kwa sababu usiku kwanza bodaboda sio wengi na abiria pia hawachagui.
Usiku. Kwa usiku upo mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 8, saa 9, saa 10 asubuhi, inategemea na siku ambayo sijachoka sana. Wakati mwingine narudi asubuhi saa 1, saa 12.
Hizo ruti za usiku hamna siku yoyote ambayo ushakutana na changamoto yoyote ile labda kutaka kukabwa na nini, kwa sababu zinakupoga hizo story muda mwingine?
Sio story, ni kitu ambacho kipo. Kwa uzoefu wangu, kukabwa sio usiku tu, hata mchana. Tumeshawahi kuzika bodaboda karibuni kama watatu, wamekabwa saa 5 asubuhi. Sasa tuseme hiyo ni usiku. Wakati mwingine ni kumtanguliza tu Mungu mbele. Kwa kusema sisi tutaweza peke yetu uongo, Mungu tu ndo anayetusaidia.
Lakini wewe binafsi hujawahi kukutana na changamoto yoyote ya kutokana na abiria?
Changamoto ipo kama abiria kukudhulumu nauli, abiria labda kutaka yani abiria wakati mwingine anaweza tu akaanzisha ugomvi ili mradi tu msamee hiyo hela.
Hiyo nauli ilikuwaje? Yaani ameshuka amekimbia au alidhulumu vipi?
Nauli iko hivi, abiria unamchukua hapa unamwambia bwana, anakuja anakwambia dada nipeleke sehemu fulani, kiasi gani? Kiasi kadhaa. Mnaelewana vizuri. Na tena unamuuliza una hela kamili? Anakwambia ndio au sina. Haya twende, chenchi ipo. Mnafika kule, naomba bwana, kituo ulichosema kwamba tunaenda ni hapa, tumeshafika. Vipi? Anakwambia twende mpaka pale mbele. Twende mpaka pale mbele. Yaani tunazidi kusogea tu. Kilomita 2 zinakatika. Sasa unaona hapana, huyu yaweza kuwa huko anakonipeleka ni hatari zaidi. Sasa ngoja nimshushe hapa kwenye lami. Liwalo na liwe hapa hapa.
Akaniambia kama hujanifikisha safari yangu siwezi kukupatia nauli kwa sababu sijafika safari yangu. Na kwa kuwa umemshushia barabara kubwa kama hii hapa, akisimama bodaboda wa kwanza, wa pili umeshapata msaada.
Ni moja ya kitu ambacho ningependa pia kufahamu. Kuna msichana mwingine angeamua tu kuwa bodaboda kawaida afanye shughuli zake. Kwa nini uliamua kujiweka mtandaoni? Ni idea uliitoa wapi? Ukasema bwana, nafungua account Instagram, najiita Boda Marieta, watu waone kitu ambacho nakifanya.
Kwanza nilikuwa naona watu wanavyonishangaa kwamba why huyu mwanamke anakuwa bodaboda. Yaani kwa siku, kwa mfano kama wewe ungekuwa unakaa hapa, ungekuwa unashangaa, watu wanashangaa huyu dada bodaboda ilikuwaje mpaka akaanza kufanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo nilitumia huo mshangao wao kama ni fursa kwangu. Nikasema okay, ngoja nifungue mitandao ya kijamii akaunti zangu, kwa sababu nafanya kitu kigeni tofauti na wanawake wengine, naweza nikapata mashabiki wengi. Na pia kitu kingine, fursa ziko kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa siku unaweza watu wangapi wanaweza wakakushangaa?
Watu wengi. Watu wengi. Mpaka wakati mwingine unakasirika, yaani kwa siku huwezi kukosa watu kama watano, sita wanakuuliza kwani wewe ndo bodaboda? Wewe unayeendesha hii pikipiki? Ndio. Wewe unaweza kunipakia? Ndio. Sasa kaka, kama siwezi hapa nafanya nini saa hizi usiku? Yaani mpaka wakati mwingine hata unakasirika, mtu anakuuliza kwani wewe ni bodaboda? Unamwambia hapana, kuna mtu namsubiria. Kwa sababu sasa yale maswali yanakuwa ni mengi.
Na unakuwa kama muda mwingine unajisikia vibaya.
Na unajua binadamu hatuko sawa kila siku. Yeah.
Kuna siku unakuwa umeamka na mood ambazo
Kuna siku ambayo unaamka na mudi mbaya, alafu sasa mtu anakukuta hapo, badala ya akwambie dada naenda sehemu fulani, anaanza kukuuliza kwani wewe ndo bodaboda? Wewe ndo unayeendesha hii pikipiki? Sasa maswali gani hayo? Hapa ningekuwa nafanya nini?
bila shaka hiyo ni tafsiri halisi ya mwanamke mpambanaji. Hivi ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa wanawake kwa hii miaka 4 ambayo upo hapa Dar es Salaam? Ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa wanawake wa Dar?
Kwa wanawake wa Dar.
Yaani kitu ambacho umekiona unaona kabisa hichi kitu mbona hakipo sawa, inabidi wajirekebishe.
Wanavyochezaga kwenye daladala. Vile wanavyochezaga kwenye daladala kwa kweli mimi inanistaajabisha.
Yaani uelewi, wanakuchanganya. Manyara hivyo vitu hamna.
Arusha, Moshi, Manyara huwezi kukutana na hivyo vitu bwana.
Ni wale ambao wanavaa kama madera fulani hivi.
Unakuta mtu amevaa dera alafu limeshuka mpaka hadi huku. Sasa unajiuliza hii ni nini?
Unakuwa uelewi yani.
Sielewi. Kipindi kwa mara ya kwanza nilikutanaga na wanawake wanacheza kwenye daladala mpaka nilijificha. Haki ya Mungu. Nikasema hii ni nini? Tena ilikuwa nakumbuka ilikuwa center, sehemu ambapo kuna watu wengi, kwa mfano kama hapa watu wanapita, watu wengine wanaenda makazini, kuna movement ya watu wengi. Nilishangaa sana. Baadaye kadri ninavyozidi kuona nikaja nikazoea, lakini sio kitu ambacho kwangu mimi sio kitu ambacho kilikuwa kinanipendeza kwenye macho yangu.
Nashukuru sana Marieta. Ni hivi kwa wazazi waliposikia unaingia kwenye kazi ya bodaboda, wao walilipokeaje?
Hawajalipokea vizuri. Hakuna mzazi ambaye anayependa mtoto wake labda aumie. Kwa mfano, kipindi mimi naanza kazi ya bodaboda sijasema. Baadaye wakaja wakajua, sijui taarifa zilifikaje. Kwa kweli babangu alinigombeza sana, aliniambia wewe ulishawahi kuona karne gani mtoto wa kike anaendesha bodaboda? Umeshawahi kukutana na zile ajali bodaboda anagongwa anakufa na kadhalika, anavunjika mguu, utakuja kukosa viungo vya muhimu, alafu wewe bado ni mtoto mdogo. Kaambia sawa, sijataka kuwakatisha tamaa. Niliwaambia sawa basi nitaacha. Kuna siku tena akaniuliza, vipi ulishaachaga ile kazi yako unafanya? Mbona nasikia bado unaendelea nayo? Kwa sababu kuna ndugu yangu alikuja kuniona huko Kigamboni. Dada nasikia huko Kigamboni, mtoto wa babangu mkubwa. Kaambia ndio. He, nilivyoenda na pikipiki yeye ndo kapeleka taarifa moja kwa moja. Mbona bado anaendesha?
Basi mwisho wa siku nikamwambia baba, bwana, nimeacha sasa hivi nafanya kazi kwenye supermarket, ili mradi tu nafsi yake irizike, lakini siwezi kuacha kazi ya bodaboda mpaka pale nitakapo malengo yangu yatakapotimia. Naamini soon malengo yangu yatatimia.
Na utaacha.
Na nitaacha, yeah.
Unaweza ukashare na sisi malengo
Malengo?
ambayo wanataka yatimie, sio kwa ubaya, kwa sababu pia ni sasa hivi unajua umekuwa ni inspiration kwa mabinti wengi pia.
Mimi natamani kuwa mfanyabiashara, na kwa kuwa nimeshapata experience ya huku kwenye mambo ya usafiri, nataka kuwa mfanyabiashara wa spare.
Spare za pikipiki nini, na unaendesha hadi gari unajua. Na gari pia umejifunzia huku huku. Wase mjanja sana. Sema kingine nilichopenda bwana Marietha kumbe ni mpole. Au kwa sababu tuko mbele ya kamera?
Mimi ni mpole.
Bana, hiyo upole upojibu tu umenipa mashaka. Bana, asante sana. Neno la mwisho kwa mabinti ambao wanakutazama sasa hivi hapa, unawaambia kitu gani katika harakati zao za utafutaji, ama kwa yoyote ambaye anapitia ugumu kwenye maisha yake kwa sasa?
Neno la kwanza, amtangulize Mungu mbele. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Kitu kingine, kila mtu afanye kitu ambacho anachokiamini yeye kwamba kwa uwezo wake anaweza. Na pia kitu kingine ni kuwa na nidhamu na watu wanaokuzunguka katika jamii yetu kifupi, na kuwa na nidhamu ya pesa na
Wow, kwenye nidhamu ya pesa kama vile umetabasamu fulani.
ukiwa na nidhamu ya pesa huwezi kuchezea hela ovyo ovyo. Na kitu kingine ambacho nawasihi ni kwamba kuwa na nidhamu na watu wanaokuzunguka. Nidhamu inaweza ikakufikisha sehemu ambapo bidii imeshindwa kukufikisha. Sisi ni binadamu na dunia ni watu. Watu hawawezi kukufungulia dunia kama hauna nidhamu.
Wakati ni swali la mwisho ambalo nimelipata sasa hivi wakati tunazungumza hapo, watu ambao wamekuzunguka, kuna dhana inakuwepo mara nyingi sana kwa watu kwamba watoto wa kike kwa watoto wa kike wenyewe kupatana inakuwa ni jambo dogo, au kuungana mkono, yani inakuwa ni jambo ambalo ni nadra sana. Mashosti zako wa kike ambao sio bodaboda unaishi nao vipi wa mtaani? Wanakusupport tu vizuri?
Kwa upande wangu nawaona wako kawaida. Wananisupport, sijui kwa wao.
Hamna yale maneno maneno ambayo tunajua. So unajua tena fulani bodaboda ni yule kajaona kazi zingine zote mpaka yeye bodaboda jamani. Hizo story hujakutana nazo wala hawazungumzi.
Maneno hayo yapo. Sasa hawafuati kukuambia, unasikia kwa watu kama anakuambia, bwana mwingine tena anaamua kufika mbali, anakuambia kwamba bwana yule anafanya kazi mbili mbili bwana.
Anafanya kazi mbili mbili eh.
Yule bwana tunasikia anafanya kazi mbili mbili. Sasa umesikia, si uje uniulize mimi?
Kwa sometimes ule umbea umbea wanawake waga unakuumiza, yani unakukera yani.
Mimi haunikeri. Mimi nafanya kile ninachokiamini, na ndio maana nimefika level ambayo lakini sidhani kama kuna kitu kinaniumiza, kwa sababu mimi nikipanga vitu vyangu vinaenda.
Kuna mtu aliniambia kwamba una marafiki wengi wa kiume kuliko wa kike, ni kweli?
Sasa sio sana kidogo. Wapo wa kike ambao ni waelewa, lakini
Ambao wana hustle na wao kwenye vitu vingine.
wao wana hustle. Na hata akija hapa anakuambia Marietha bwana nakusubiria unipeleke nyumbani, nenda mpeleke huyo nakaa hapa nakusubiria. Kwa hiyo baada ya kufanya research nikagundua kwamba okay, huyu naye ni mpambanaji kama mimi, anajua hela inavyotafutwa na ndo maana yuko hivi na hivi na hivi.
Bwana mtazamaji, huyu alikuwa ni Marietha, tumepiga naye story 1 2 3. Mimi binafsi nimefurahi sana, yani moyo wangu umesuzika pa. Nikitaka unipeleke Mikocheni pale shingapi kutokea hapa?
Mikocheni sehemu gani?
Eh?
Mikocheni sehemu gani?
Mikocheni pale pale Palm Village pale.
20,000.
Mama umenibutua sana mwanangu.
Kwa wewe 20,000. Kila mtu ana kiwango chake.
Umeangalia kitu gani mpaka umeniambia nauli 20,000 Marieta? Au nataka unipige hapa hapa eh? Au kwa sababu familia hiyo 20,000 ni ndogo, umeniongezea umenipunguzia kwanza?
Hapo nimekupunguzia.
Ah, kwa sababu ile familia. Eh bana, poa, shukrani sana mwanangu.